Wetu na Mungu wetu. Wewe ni Elohim, wewe ni Jehova Shama. Jina lako e Bwana ni jina lililotukuka Mfalme. Jina lako ni jina lenye nguvu e Bwana. Lina uwezo wa kubadilisha tabia yangu mbovu. Lina uwezo wa kubadilisha mawazo yangu yasiyofaa. Baba, tabia yangu mbovu haiwezi ikashinda uwezo wa jina lako. Mchana wa leo tunaliitia jina lako lenye nguvu juu ya tabia zetu chafu. Tunaliitia jina lako lenye nguvu juu ya magonjwa na madhaifu katika miili yetu. Tunaliitia jina lako lenye nguvu juu ya mawazo yetu mabaya yanayotupeleka kusiko. Baba, tunatambua uwezo wa jina lako. Tunatambua nguvu iliyo katika jina lako. Usituache tukaangamia wakati jina lako lina uwezo, e Bwana Jesus. Wewe umesema kila atakayeliitia jina lako e Bwana atapata msaada. Tuko tayari Bwana mabwana kupokea msaada kutoka kwako. Hatuwezi wenyewe bila wewe, hatuwezi peke yetu bila wewe e Bwana. Tusaidie Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama e Bwana, na adui zako wote wakatawanyike saa hii, na neno lako likapate nafasi kwenye mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Basi unaweza ukakaa taratibu, unaweza ukakaa taratibu. Kama una Biblia yako na daftari yako na kalamu yako, basi utafungua pamoja na mimi kile kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari ule wa 7 mpaka wa 8, alafu tutasoma Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kutoka 24 sura ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 8, alafu nitakusomea Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nianze na hiyo sura ya 24 mstari wa 7, anasema hivi, wa 7 na wa 8. Kisha akakitwaa kitabu cha agano, akakisoma masikioni mwa watu, watu wakasema. Akisoma masikioni mwa watu wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Sura ile ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu, koma, na fedha, koma, na shaba, na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya dhambarau na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi na singa za mbuzi. Anaendelea huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe ambao Bwana amenipa mchana huu wa leo umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema nafasi ya agano katika utoaji. Nafasi ya agano katika utoaji. Nafasi ya agano Katika kumtolea Mungu au katika utoaji. Na vifungu vya maandiko ndivyo hivyo ambavyo tumesoma. Cha kwanza ni Kutoka sura ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 8. Alafu tumekwenda Kutoka ile sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema nafasi ya agano katika utoaji au katika kumtolea Mungu, tunamaanisha kwamba katika swala zima la kumtolea Mungu, agano lina sehemu kubwa sana katika kukufanya umtolee Mungu vile inavyotakiwa. Agano lina sehemu kubwa, lina nafasi, lina nguvu katika kukufanya utekeleze kile Mungu anachotaka utekeleze. Au kwa maneno mengine niseme, agano lina nguvu ya kumfanya mtu ajue nini cha kutoa, wapi akatoe na atoe kwa nani. Tunaposema nafasi ya agano katika utoaji au nafasi ya agano katika kumtolea Mungu, maana yake ni kwamba agano lina nguvu ya kumfanya mtu ajue moja, nini cha kutoa, nini cha kutoa. Mbili, atoe wapi. Tatu, anamtolea nani. Nafasi ya agano katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Agano lina msukumo wa kukufanya umtolee Mungu aliye hai. Lina msukumo. Na Roho Mtakatifu anataka tuangalie
jambo hili kwa kina kidogo, na ndio maana ameachilia somo hili. Sasa unaweza ukaona mambo kama matatu hivi. Nakupa tu introduction. Mambo kama matatu hivi yanayohusisha swala la kutoa. Moja, mwili wako. Mbili, muda wako. Tatu, fedha yako. Mwili wako, muda wako na fedha yako. Mwili wako unamtolea nani? Inategemea sana na agano. Inategemea sana na agano. Ndio maana Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 12, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe sadaka. Mwili wako ni sadaka. Sasa unampa nani mwili wako? Inategemea na agano. Nakumbuka agano lina nguvu ya kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Mimi nikifunga leo agano na Mungu, yani agano hili lazima lipite kwa watoto wangu na litaenda kwa watoto wa watoto wangu. Hata wakija kumwacha Mungu namna gani, agano litawatafuta, litawafuata kokote waliko, litawafuata. Kwa hiyo hata haya mambo shetani amekopi kwa Mungu. Kwa hiyo hata shetani anapofunga agano na watu kwa jinsi ya mambo ya giza, lile agano linatoka kwa wazazi linakwenda kwa watoto. Ndio maana unaweza ukaona kwamba mtu ana tabia za zinaa zilizokithiri, zilizopita mpaka unashindwa kuelewa kwamba hii mbona sio nomo hii. Tunajua kwamba Mungu ametengeneza miili ina hizo chemical reaction hizo, lakini unaweza ukamwangalia mtu namna hii unashangaa. Ataonywa, lakini yuko radhi agombane na mama yake au na baba yake, lakini sio yeye kuacha zinaa. Yuko radhi agombane na mchungaji wake, Lakini sio yeye kuacha. Kwa sababu gani? Mwili wake, kuna agano linafuatilia mwili wake autoe kama sadaka. Unajua zinaa ni sadaka kwa mashetani, zinaa ni sadaka kwa miungu. Kwa hiyo unapotoa mwili hapa pale pale pale, maana yake unatoa sadaka kwa miungu. Kwa nini? Yamkini liko agano lililofanywa na baba na babu huko, linafuatilia kwamba huyu mtu mwili wake lazima utolewe sadaka. Wewe nenda angalia huko ulimwenguni, waimbaji mziki wa dunia wa wapi, sadaka kubwa wanayoweza kutoa ni zinaa kupitia miili yao. Ni zinaa kupitia miili yao. Kwa nini? Ni agano, ni agano linaamua kwamba mwili wako hutaupeleka kwa Yesu, utaupeleka kwa miungu. Au mwili wako hutaupeleka kwa miungu, utaupeleka kwa Yesu. Kwa hiyo wewe jiangalie hivi sasa, jiangalie mwili wako unatumika zaidi upande gani? Unatumika zaidi upande gani? Inawezekana usijue sababu. Inawezekana usijue sababu ukajiona kwamba wewe ni mtoto wa kike wa kiume, lakini ni above normal. Yaani huo mwili unakwenda kwenye matumizi hayo kupita kiwango cha kawaida. Lazima ujitafakari na kuanza kurudi kwa baba yako, kwa mama yako, kwenye ukoo huko, na kama kuna maagano, naambia Mungu navunja haya, kwa sababu iko nguvu ya agano ya kukufanya utoe. Unatoa wapi? Unatoa nini? Unatoa kwa nani? Inategemea nguvu ya agano, kama ni agano la kimungu au ni agano la kishetani. Kwa hiyo ukiona una nguvu ya kutoa mwili wako sana kwenye zinaa, lazima urudi, watoto wangu, lazima urudi, jitafute mpaka ujipate, kwa sababu unatoa sadaka kwa miungu. Lakini wapi unatoa muda wako sana? Unatoa muda wako kwenye vitu gani sana? Inategemea na agano. Agano ulilonalo, aidha kwa kujua au kwa kutokuwa kwa kujua, ndio litakusukuma upeleke muda wako mwingi kwenye vitu au mambo fulani. Upeleke muda wako mwingi aidha kwa Mungu au kwa miungu. Inategemea na nguvu ya kiagano iliyo nyuma yako. Wapi unapeleka fedha yako na kwa nani? Inategemea nguvu ya agano iliyo na wewe, ndiyo itakufanya pesa yako iende huko mahali inakokwenda. Ukiona unahonga mwanaume kuliko unachotoa kanisani, unahonga mwanamke kuliko unachofanya kwenye kazi ya Mungu, jua liko agano linalokusukuma, sio hivi hivi, kwa sababu katika hali ya kawaida haiwezekani. Lazima utamshukuru Mungu aliyekupa uhai, Mungu aliyekupa maisha. Kwa hiyo utamwambia mwili wangu ni wa kwako, utamwambia muda wangu ni wa kwako, na utamwambia na fedha yangu haiwezi kufanya mambo ya kikahaba. Never. Kwa sababu huo utakuwa ni utovu wa nidhamu, huo utakuwa ni kukosa shukurani. Haiwezi kufanya hivyo. Fedha yangu e Bwana, kwanza naitoa kwako kwa sababu niko kwenye agano na wewe. Nakupa utangulizi tu, bado sijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jipime kwenye hivyo vitu vitatu. Mwili wako unautoa wapi? Muda wako unautoa wapi na kwa nani? Fedha yako unaitoa wapi na kwa nani? Alafu itakupa jawabu kwamba uko kwenye agano lipi. Na ikishakupa jawabu kwamba uko kwenye agano lipi, kama kuna nia ya dhati huku ndani, mimi nakwambia hutaambiwa kuja hapa kanisani, utakuwa unakuja kumtafuta Mungu mwenyewe kibinafsi, private time, kwa sababu unajua kwamba kuna nguvu iliyokushikilia ambayo hutatoka kirahisi mpaka umechukua nguvu ya ziada ya kukaa na Yesu Kristo ili akutoe kwenye hilo agano, akuweke kwenye agano na yeye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Labda nikutolee mfano uelewe vizuri. Mke wangu mimi ni mke wa agano, ni mke wa kiagano, ni mke wa kiagano.
Maana yake kwenye lile agano iko nguvu inayonisukuma mimi mwili wangu nisipeleke kwingine isipokuwa kwake. Iko nguvu inayonisukuma muda wangu nisipeleke kwingine isipokuwa kwake. Inanisukuma fedha yangu nisipeleke kwingine isipokuwa ipo nguvu ya kiagano. Ndio maana wewe unaweza ukaniomba fedha nikakwambia sina, lakini sio mke wangu. Kwa sababu gani? Nguvu ya kiagano. Hata mimi nakwambia hapa ndipo unatakiwa upeleke pesa yako. Hapa ndipo unatakiwa upeleke. Naweza nikakwambia sina muda na wewe, lakini sio na mke wangu. Naweza nikakwambia vyovyote, lakini sio kwa sababu nguvu ya kiagano inanidai kufanya kitu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa maagano. He is a covenant God. Chukua hiyo. Chukua kabisa. Mungu wetu tunayemwabudu sisi ni Mungu wa maagano. He is a covenant God. Ibebe hiyo kabisa. Mungu alipotaka kufanya kitu na watu wake, alihakikisha anatengeneza utaratibu wa makubaliano katika kutekeleza mambo ambayo anataka watekeleze. Na huo utaratibu ndio unaitwa agano. Agano ni makubaliano. Agano ni mapatano baina ya pande mbili. Na katika agano huwa kunakuwa na nguvu ya kisheria ya kusimamia agano. Ndio maana unaangalia Mungu alipotaka kulinda watu wake, kulinda watu wake na kuwatengenezea mpango wa ulinzi na kuwatunza, alihakikisha anafunga agano na Noa. Wenzetu wanasema Noahic Covenant, agano la Noa, Noahic Covenant, kwamba sitaleta gharika tena. Maana yake natunza uzao wa mwanamke, natunza hiyo mbegu ya mwanamke na wanadamu wote. Kwa hiyo ili niweze kutekeleza hayo, naingia agano na wewe Nuhu kwa ajili ya wanadamu wengine wote, sitaleta gharika. Maana yake agano litamsukuma Mungu kutunza uzao, kutunza kizazi, kutunza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipotaka kumbariki Musa na generation, kumbariki Abraham na generation yake, Biblia inasema akatengeneza agano ambalo wenzetu wanasema ni Abrahamic Covenant. Ni agano la Ibrahim na Mungu. Anamwambia nitakulinda wewe na uzao wako, adui yako atakuwa adui yangu, wewe na kizazi chako. Akatengeneza agano, anapitisha mambo yake kwenye agano. Alipotaka kumpa David kiti cha kutawala na uzao wake, alitengeneza agano na Daudi. Wanaita wenzetu Davidic Covenant. Ndio maana nasema Yesu ni mwana wa Daudi, na ndio maana ni mtawala, na ndio maana ni mfalme, kwa sababu ni agano. Mungu alishaagana na Daudi kwamba nitakupa kiti cha ufalme wewe na uzao wako. Na ndio maana Yesu anatokea kwenye uzao wa Daudi kama mfalme, atamiliki kwenye kiti cha baba yake, kwa sababu ni agano, ni agano. Glory be to God. Lakini alipotaka kutembea na wana wa Israel, alimchukua Musa akatengeneza agano na Musa. Wenzetu wanaita Mosaic Covenant au Sinaitic Covenant. Anawapa maelekezo, wanakubaliana kwamba haya ndiyo makubaliano, haya ndiyo maagano, haya ndiyo mapatano, ili niwabariki, ili nifanye hivi, mtafanya hivi. Makubaliano. Na ndio maana Kwenye Kumbukumbu la Torati tumesoma juzi kwenye Bible study, Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 5. Mungu ni mkali kweli inapokuja kwenye kuvunja agano. Mkali. Anasema Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema, ikawa ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako mmojawapo upewayo na Bwana Mungu wako, mtu mume au mke afanyaye yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano yake, naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni vyovyote, yani malaika na vinginevyo, nisivyoagiza mimi. Ukiambiwa hayo nawe umeyasikia, ndipo utafute kwa bidii, na tazama, ikiwa ni kweli lina hakika jambo lile, kuwa yawafanywa machukizo kama hayo katika Israeli, ndipo umchukue nje ya malango kwako yule mtu mume au yule mwanamke aliyefanya jambo lile ovu, ukawapige kwa mawe wafe. Unaona Mungu alivyo mkali kwenye masuala ya agano. Na ndio maana hata nenda kwenye mambo ya ndoa, watu wanavyokuwa wakali kwenye ndoa zao kuhusu mambo ya kuvunja agano. Mke akitaka kuvunja agano, mume anakuwa mkali. Mume akitaka kuvunja agano, mke mkali. Kwa nini? Kwa sababu unajua ukishatoka kwenye agano tena hakuna ile msukumo wa kushika makubaliano, hayapo tena. Na ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo sura ya 7 na mstari ule wa 9, napenda sana hii mistari. Sura ya 7 mstari ule wa 9 anasema hivi: basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Anawaambia basi jueni Bwana Mungu wenu ni Mungu mwaminifu. Manake agano lolote linahitaji uaminifu, linahitaji uaminifu. Kwa hiyo anasema jueni kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, hamna Mungu mwingine. Lakini yeye sio Mungu tu, ni Mungu mwaminifu ashikae agano na rehema. Akinena lazima atekeleze, akiahidi lazima atafanya. Kwa hiyo nasema jueni hivyo. Kwa nini? Mkijua hivyo itawasaidia na ninyi kutembea kwenye agano na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa naingia sasa ndani. Nilikuwa nakupa utangulizi. Katika sura ile ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini ukiangalia mpaka wa 8 tumesoma pale. Mungu anatoa maelekezo kwa watu wake kuhusu utoaji. Anawataka watoe na anawaeleza nini cha kutoa. Anawataka watoe na anawaeleza nini cha kutoa. Lakini kabla ya sura ya 25, sura ya 24 mstari wa 7 na wa 8 ambapo tumesoma, Mungu anahakikisha anatengeneza agano na watu wake kwanza. Anatengeneza utaratibu wa makubaliano kwanza katika kutekeleza maagano kwanza. Ndio maana unaona anasema kwamba watu walisomewa mambo Mungu ambayo aliwataka wao wayaishi au wayafanye, walisomewa na Musa. Na watu waliposomewa wakasema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayafanya, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Wakakubali, manake waliingia kwenye agano na Mungu. Mstari wa 8, walivyokubali tu, Musa alichukua damu akaanza kunyunyizia namna hii, kunyunyizia, kwa sababu damu ni ishara kwamba wameingia kwenye agano na Bwana na kwamba watatenda kwa uaminifu kama Mungu alivyokusudia wao watende. Wameingia kwenye makubaliano, wameingia kwenye makubaliano.
Bwana Yesu asifiwe. Na Musa anasimama sasa kama advocate. Musa anasimama kama mdhamini wa agano. Yuko upande wa Mungu kumwambia Mungu, uliahidi, fanya kwa watu wako. Na yuko upande wa watu kuambiwa, mlisema mtatii maagizo yote ya Bwana, fanyeni kama Bwana alivyokusudia. Fanyeni kama Bwana alivyokusudia. Sasa Mungu alipofunga nao agano sura ya 25, alipofunga nao agano sura ya 24, sura ya 25 anawaambia sasa, baada ya agano anawaambia sasa, anawaambia nahitaji mnitolee, anawaambia nahitaji mnitolee. Anawaambia utawaambia wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli watwae sadaka, wanitwalie sadaka. Baada ya agano ndiyo Mungu anakuja kuzungumza swala la utoaji. Kwa nini hajazungumza swala la utoaji kabla ya agano? Mungu alikuwa anajua nafasi ya agano katika kumsukuma mtu kwenye utoaji. Ni ngumu sana kuutoa mwili wako kwa Bwana kama hauko kwenye agano naye. Nakwambia ni ngumu sana. Ni ngumu sana kutoa muda wako kwa Bwana kama hauko kwenye agano naye. Ni ngumu sana kutoa fedha yako kama sadaka kwa Bwana kama hauko kwenye agano naye. Ndio maana Mungu alijua ili watu hawa niende nao vizuri, lazima niingie nao kwenye covenant, lazima niingie nao kwenye agano. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niingie nao kwenye agano. Alivyoingia tu kwenye agano, anaambia nataka mnitolee sasa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye Agano Jipya, Waebrania, ukiangalia Waebrania sura ile ya 9, kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 15. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya. Oh, Yesu nakupenda. Ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Glory be to God. Kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale tumeona Musa alikuwa ananyunyiza damu juu ya watu, damu ya wanyama. Kwenye Agano Jipya Yesu amechinjwa yeye mwenyewe kama mwanakondoo, alafu damu yake tunanyunyiziwa sisi kutusafisha dhamiri zetu na matendo yaliyokufa. Hivi tunafahamu matendo yaliyokufa? Iko hivi, dhamiri ndiyo sauti ya Mungu ndani yako. Yaani unataka kuiba, alafu dhamiri inakwambia huku ndani, ukiiba unamkosea Mungu, unaacha. Unataka sijui kuzini, unaambiwa ukizini unamkosea Mungu, dhamiri inakwambia unaacha. Lakini usipoisikiliza ile dhamiri ndani, ukaiba, kesho dhamiri inakwambia tena usiibe, ukaiba, dhamiri inafanya nini? Dhamiri inakufa. Leo umezini ukasikia vibaya sana, kesho ukazini, kesho kutwa hutasikia vibaya, kwa sababu dhamiri inakufa, alafu kuzini ndio kunakuwa ndio staili ya maisha. Kwa hiyo kwako si vibaya tena. Kwa hiyo hayo ndio yanaitwa matendo mafu, ambayo ndio yanakuzuia wewe ibada yako na Mungu. Ndio maana nasema kazi ya damu ya Yesu ni kutuondoa matendo yaliyokufa kwenye dhamiri, ili dhamiri zetu ziwe hai. Mungu anapozitumia kutukataza mambo tuweze kusikia, ziwe hai, ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu ya mwana kondoo, damu ya agano. Na Yesu mwenyewe ndiyo mjumbe, ndiyo mdhamini wa kumwambia Baba, hawa watu wameingia kwenye agano, wanastahili huruma zako, wanastahili ulinzi wako, wanastahili baraka yako, wanastahili. Yeye ndiyo mdhamini.
Lakini yeye pia ndio anakaa upande wetu na kutuambia mheshimuni Baba, fanyeni mapenzi yake, kwa sababu yeye ni mjumbe wa agano. Glory be to God. Kwa hiyo unapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umeingia kwenye agano. Ndio maana hiyo Waebrania sura ya 10 mstari wa 16. Waebrania sura ya 10 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaandika, ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena. Agano jipya, tunapoingia kwenye agano jipya, maana yake Mungu anatupa uwezo kutoka ndani wa kukataa maovu. Anatupa uwezo kutoka ndani wa kupinga mabaya. Ukiona huna uwezo kutoka ndani wa kukataa maovu, wewe angalia kama uko kwenye agano na Kristo au uko nje ya agano. Maana yake haiwezekani uweko kwenye agano na Yesu alafu usiwe na nguvu ya kukataa uovu. Somo la wiki iliyopita, kumbuka anasema nini? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Hawezi kukuambia hivyo kama hajakupa nguvu ndani ya kuto kusema hapana, haiwezekani. Na ndio maana anasema hapa, tunapoingia kwenye agano, anaweka sheria zake ndani yetu, sio nje yetu. Anaachilia neema yake ndani yetu ya kutufanya tuwe na nguvu ya kiagano ya kutekeleza mapenzi yake na si vinginevyo. Kwa hiyo ukiona hutekelezi mapenzi yake, jiulize mara mbili mbili kama uko kwenye agano au ulishalivunja agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakupa msukumo wenye neema yake utakaokuwezesha kutekeleza maagizo yake. Utakaoweza kutekeleza maagizo yake. Sasa unapokuwa umeingia katika agano, jambo la kwanza la muhimu, naondoka hivi. Jambo la kwanza la muhimu kwenye mambo ya utoaji. Utoaji wako unakuwa ni kwa ajili ya Mungu. Unapoingia kwenye agano, jambo la kwanza, utoaji wako unakuwa ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya vitu, ni kwa ajili ya Mungu. Sura ile 25 Kutoka, tumeandika pale 25 Kutoka 25 mstari wa kwanza. Anasema waambie, mstari wa kwanza na wa pili a, waambie wana wa Israeli waniletee sadaka, sio wamletee Musa, japo Musa ndio atakayezipokea mkononi mwao, lakini sadaka wanamletea nani? Wanamletea Mungu. Anasema waambie watu wa Potters, waambie waniletee sadaka. Sadaka atapokea Undole, lakini yeye anasema waniletee, waniletee, utapokea mikononi mwao. Waambie watu hao waniletee sadaka. Kwa hiyo unapoingia kwenye agano na Yesu Kristo, sadaka unayotoa iwe ni ya mwili wako, iwe ni ya muda wako, iwe ni ya fedha yako, unatoa kwa Bwana na si mahali pengine. Watu hawakuwa wanatoa kumtajirisha Musa, hapana. Kabla ya sadaka yako haijalipa posho ya mchungaji. Si unajua mtu mwingine anasema hapa sisi ndio tunamlisha mchungaji, sisi ndio tunamtunza mchungaji. Hakuna. Wewe huwezi kumlisha mchungaji wala kumtunza. Wewe ukitoa wala utoi kwa kwanza unampa Mungu. Hakuna mchungaji anayechukua hela yako. Kwanza ukitoa unampa Mungu, alafu Mungu ndio anatunza mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mahali popote wala siku yoyote unayeweza kujivuna kwamba mimi ndio namvisha mchungaji, mimi ndio namlisha mchungaji, mimi ndio sijui nampa nini mchungaji. Yaani ukiona hivyo ujue wewe hujitambui, kwa sababu sadaka yako hakuna siku unaweza ukampa mchungaji. Sadaka yako kama uko kwenye agano, kwanza unampa Mungu aliye hai, alafu Mungu ndio anaangalia kwamba mchungaji wangu hana suti, nimpe suti. Mchungaji wangu sijui hana chakula, kwa hiyo mtumishi atatunzwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo Sadaka inakuwa kwanza ni ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wake, na ni tendo la ibada kwa Bwana, ni tendo la kumwabudu Mungu aliye hai. Hutoi sadaka ili kulipa mishahara, hutoi sadaka sijui ili kulipa sijui maji au kulipa umeme. Unatoa sadaka kumpa Mungu. Mungu ndio anayelipa umeme, Mungu sasa ndio anayelipa, lakini kwanza alipokea sadaka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kujigamba kwamba mimi ndio nalipa umeme, mimi ndio nalipa sijui nini. Wewe ulimpa Mungu, alafu Mungu ndio kalipa umeme, Mungu ndio kalipa maji, Mungu ndio kalipa watumishi wake, wamekwenda namna hiyo. Glory be to God. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe uko kwenye agano na Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Wewe uko kwenye agano na Bwana. Kwa hiyo utoaji wako wote unakuwa sio kwa mtu, ni kwa Mungu aliye hai. Anaambia waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuona unaheshimu agano lako pamoja naye kwa kiwango gani. Kama huna agano na Mungu, huwezi kuwa na msukumo wa kumtolea, haiwezekani. Nafasi ya agano katika kumtolea. Waliingia kwenye agano wakanyunyiziwa damu, alafu Mungu akawaambia waambie wanitolee. Kwa hiyo kuna nguvu ya kiagano inayowasukuma kumtolea Bwana. Agano linakupa nguvu kwamba timiza makubaliano, timiza wajibu, timiza wajibu. Mjumbe wa agano ambaye ni Yesu anakupa huo msukumo. Alafu sasa yeye akiwa mdhamini, kazi yake ni kumkumbusha baba, kwamba baba, hawa watoto wako wameingia kwenye agano. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 32, ikiwa yeye hajamwachilia mwana wake mwenyewe, kwamba alimtoa mwana wake mwenyewe, atakosaje kutukirimia vitu vingine vyote pamoja naye? Manake mtoto wake ndio ilikuwa kiwango cha mwisho cha thamani ya vitu unaweza kuvitoa. Kama amemtoa huyo mtoto wake, atakosaje kutupa vitu vingine? Ili andiko huwa linanipa faraja sana na kunijenga. Kama hajamzuilia mwanaye mwenyewe, aliona atupe, ataachaje kunipa afya? Ataachaje kunipa uzima? Ataachaje kunipa fedha? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye agano na Mungu, utoaji wetu, pointi ya pili, utoaji wetu unakuwa ni utoaji unaotoka moyoni. Ni utoaji unaotoka moyoni. Kutoka sura ya 25 mstari wa 2b anasema mtachukua sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda. Maana yake nini? Maana yake msichukue sadaka kwa mtu ambaye moyo wake haumpi kupenda. Moyo wake umejaa manunguniko, moyo wake umejaa kujisikia, moyo wake umejaa kujivuna, moyo wake umejaa kiburi. Anasema huyo msichukue sadaka kwake, maana atamdhalilisha Mungu, atamdhalilisha Mungu. Anasema chukueni sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda, kwa sababu unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Na ili uweze kupenda lazima uingie kwenye agano. Agano linakupa nguvu ya kupenda. Agano linakupa nguvu ya kupenda. Ndio maana kila mtu unaweza ukamwambia sina, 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 lakini ikifika kwa mumeo au kwa mkeo unasema hapana, kwa sababu umependa, uko kwenye agano, lazima utatoa muda wako, fedha yako, kila kitu chako, kwa sababu ni agano. Kwa hiyo anawaambia mtachukua sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda. Ukiingia katika agano, maana yake umependa. Ukipenda utatoa, kwa sababu huwezi kupenda bila kutoa, japo unaweza ukatoa bila kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Moyo wa mtu hauwezi ukatoa sadaka kwa kupenda isipokuwa ameingia kwenye agano. Hauwezi ukatoa kwa kupenda isipokuwa ameingia kwenye agano. Ukiona mtu anaona uchungu kumnunulia mkewe kitu au mumewe, na akifanya hivyo maneno mengi, hebu angalia kama kweli yuko kwenye hilo agano. Angalia. Angalia. Labda kama hana. Labda kama hana. Lakini haiwezekani mke niliyompenda mimi aseme kitu mara mbili mbili, haiwezekani. Haiwezekani. Ila asije akasema tu nimjengee gorofa, maana sina huo uwezo kwa sasa. Kwa sasa sina huo uwezo. Lakini ninachokwambia ni kwamba ile nguvu ya kiagano, nguvu ya kiagano. Yaani you can give anything kwa sababu ya pendo linalosukumwa na agano. Ndio maana akiwepo dada yako hapa na mke wako, dada kaomba hela na mke kaomba hela. Yaani nguvu ya kwanza itakupeleka, itakusukuma kwenye agano. Sio kwa sababu unamchukia dada yako, sio kwa sababu unamchukia dada yako. Agano. Agano. Wengine hawaelewi. Sema, mimi dada nimezaliwa naye, ni sawa. Lakini dada yako hauko kwenye agano naye. Lakini mkeo yuko kwenye agano. Ndio maana watu huwa wanasumbuka sana, wanasumbuka sana. Mama wakwe na watu wengine wengine. Tito, tuko pamoja? Anataka mama, yani anachofanyiwa mke na mama afanyiwe hivyo hivyo. Haiwezekani. Mama una nafasi yako na mke ana nafasi. Huwezi kushindana na mke wangu, haiwezekani. Haiwezekani. Au wewe sijui shemeji, wewe huyo sijui ni kaka yako, sijui ni kaka yako, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi huyo ni mke wangu wa agano. Ameshikwa sana na mke wake yule, ametawaliwa na mke wake. Ni sawa, agano ndio limenishika masikio namna hii kutekeleza. Kashikwa masikio, ni kweli. Kinachotushikisha masikio ni nini? Ni agano. Sio kwa sababu tuna roho mbaya, hapana. Yaani huwezi ukataka wewe ndio utangulie alafu mke wangu afuate nyuma. Hiyo ni kinyume cha agano. My wife first. Sasa watu wakiona hivyo wanaanza kugombanisha, hey, yule mwanamke, yule mwanamke, wanaingilia ndoa za watu. Jamani, acheni ndoa za watu. Katengenezeni na nyinyi maagano ya kwenu. Katengenezeni ya kwenu, lakini acheni ndoa za watu. Umepewa kwa nafasi yako, ridhika na ulichopewa kwa nafasi yako. Unataka umalize chote na wenyewe kwenye agano wafanye nini? Mko hapa na wengine mnakuwa, na wengine mnakuwa, na wengine mnakuwa. Msiwape mama zenu au ndugu zenu nafasi kwenye agano. Agano ni la watu wawili na Mungu ni watatu. Hao wengine wote watakaa kwenye seko ya nje hii. Ya nje. Seko ya ndani ni ya watu hawa watatu. Usitake wewe wa nje, sijui shemeji, dada, sijui nani, utake kuingia ya ndani, ile haikuhusu. Kaa hiyo seko ya nje. Mwangalie jirani yako. Mwambie kaa seko ya nje hiyo. Usiingie ile ya ndani, ile ya ndani haikuhusu. Oh, kakaangu, kakako ulifunga naye agano. Sijui naye ulifunga naye agano. Acha hiyo seko ya ndani hiyo, wakae watu hao watatu. Bwana Yesu asifiwe. Namwambiaga mtoto wangu mapema, naambia na mama yako mnapendana, yani haya mambo mama yako utakapokuja kuoa tumfungie mama yako nje. Seko ya ndani ni ya nyinyi watatu. Sisemi usimhudumie mama yako, muhudumie, lakini usimpe nafasi ya kuingia seko ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ukiruhusu akiingia kwenye seko ya ndani, Atakwambia mpaka shuka lililotandikwa leo kwenye kitanda sio lenyewe, mke wako kakosea. Huyo mwanamke gani huyo? Umeharibika. Meko, tuko pamoja? Asante mwanangu. Haya mambo mimi nabalansisha mahubiri nabalansisha kwa sababu najua mnakuwa mnahitaji kujua vitu hivi. Na hampati semina za ndoa, mnapata mambo ya hovyo hovyo kwenye mitandao huko. Yanawaharibu mambo ya hovyo. Chukueni vitu hivi, vitawasaidia. Seko ile ya ndani ile ni ya watu hawa. Mwambie mke wangu tumekosea na mimi na wewe, fungia wengine wote nje. Njoo wewe hapa, mimi hapa na Mungu, tuombane radhi hapa. Weka mama yako pembeni. Unapeleka peleka vitu kwa mama yako vya kazi. Mama yako alikuwa anapeleka wapi? Unapeleka peleka sijui vya kazi gani? Weka hapa, tukae hapa. Niambie mume wangu umekosa, mke wangu umekosa, tuzungumze. Agano. Kwa nini nazungumza vitu hivi? Nazungumza kwa sababu ya agano, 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 agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesema ukiona mtu analalamika katika utoaji, ujue hayuko katika agano na Mungu, ndio maana anasikia maumivu. Kila siku kutoa, tumetoa sana. Agano haliangalii kutoa sana. Mimi mke wangu hata angesema mara ngapi, kwa sababu ni agano. Agano ninacho. Akifurahi yeye, nimefurahi mimi. Anasema wapendeni wake zenu kama ampendaye mke wake anajipenda mwenyewe. Hajasema ampendaye mdogo wake anajipenda mwenyewe. Ampendaye mama yake anajipenda mwenyewe. Ampendaye mke wake anajipenda. Ukinisababisha mimi nimchukie mke wangu, wewe unanifanya mimi nijichukie mwenyewe. Sitakupa hiyo nafasi. Never. Mnanikazia macho sana. Chukueni hiyo. Chukueni hiyo. Chukueni hiyo kabisa. Yaani yeyote yule anayekusababisha umchukie mkeo au mmeo, huyo anataka ulivunje hilo agano. Kaa naye mbali. Awe ni ndugu yako wa karibu, mama yako, sijui shemeji yako, sijui, kaa naye mbali. Agano lazima litunzwe. Ndio maana anasema jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiyo Mungu, ndiye Mungu mwaminifu. Maana yake hawezi kuruhusu agano mtu yoyote alivunje, wala yeye mwenyewe alivunje. Haiwezekani. Yeye anashika agano. Ukishika agano na Bwana Mungu wako, utamtolea muda wako bila manunguniko yoyote. Utamtolea fedha yako bila kulazimishwa na mtu yoyote. Utamtolea mwili wako bila kusukumwa na mtu yoyote. Kwamba eti unasukumwa sukumwa kuja kuimba hapa, wewe uko nje ya agano. Nakwambia uko nje ya agano. Unasukumwa sukumwa sijui kufanya, wewe uko nje ya agano. Agano lina nguvu. Nafasi ya agano katika kumtolea Mungu aliye hai. Usifanye mchezo, usifanye mchezo, usifanye mchezo. Ndio maana tunavaa pete kutukumbusha kwamba tuko kwenye agano. Niko mbali lakini siwezi kufanya kitu nje na kwa sababu ya pete inanikumbusha. Leo hii wewe unataka eti mpaka mchungaji akupige tochi namna ya kufuatilie kule kazini, sijui unafanya nini nafanya nini. Wewe hujui kwamba uko kwenye agano, uko nje ya agano. Mtu aliye kwenye agano, whether yuko na mchungaji wake au yuko mbali na mchungaji wake, anaheshimu agano lake na Mungu wake. Tamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Kwa sababu agano. Ndiyo, siwezi kutoa mwili wangu sehemu nyingine. Siwezi kutoa muda wangu kwenye mambo ya hovyo hovyo ya kumdhalilisha Mungu. Siwezi kutoa fedha yangu kufinance vitu vya kipuuzi visivyompa Mungu utukufu. Never. Huyo mtu anajitambua, yuko kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahim alijua kuwa yuko katika agano na Bwana. Mungu alivyomwambia tu mtoe Isaka, moyo wa Ibrahim ulikumbuka agano lake na Bwana. Kama ni wa kwangu, maana yake ni wa kwake. Kama ni wa kwake, maana yake ni wa kwangu. Na mzuiliaje? Yaani cha kwangu ndio cha mke wangu, cha mke wangu ndio cha kwangu. Nazuia vipi?
Lakini leo hii unaweza kushangaa watu wako pamoja, mama anasema ile nyumba yangu, baba anasema ile nyumba yangu, wako kwenye agano. Mambo ya ajabu sana. Ibrahimu alipoambiwa amtoe Isaka alijua yuko kwenye agano. Kama Isaka ni wa kwake, manake Isaka ni wa Mungu. Kama Isaka ni wa Mungu, manake Isaka ni wa kwake. Na mzuiaje akamtoa? Unajua alipomtoa tu namna hii, Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimtoe tena Isaka, kondoo yule pale, kwa sababu ukimtoa Isaka Isaka ni wa kwako, ni kama Isaka ni wa kwangu. Kwa hiyo mimi nimeshauona moyo wako ni moyo wa kiagano, nimeona nafasi ya agano inapofanya kazi. Kwa hiyo chukua kondoo yule pale, chukua kondoo. Kondoo ni wa kwangu, kondoo atakuwa wa kwako. Tunabadilishana namna hiyo kwa sababu agano linatupa umiliki wa pamoja. Hakuna cha kwake cha kwangu. Agano linatupa umiliki wa pamoja. Ndio maana ukijua kwamba agano linakupa umiliki wa pamoja, unasema mwili wangu ni mwili wake, ninaachaje? Ndio maana kanisa ni mwili wa Kristo. Unawezaje kuunganisha mwili wa Kristo na viungo vya kahaba? Paulo anauliza mambo haya. Kama uko kwenye agano kweli, maana yake mwili wako ndio mwili wake. Kwa nini unaupeleka huko unakoupeleka? Muda wako ndio muda wake. Kwa nini unasema sina muda kwenye mambo ya kanisa, sina muda? Wewe kweli uko kwenye agano? Wewe uko kwenye agano? Sina muda, sina muda. Muda umepeleka kwa miungu gani? Fedha, sina fedha, sina fedha, sina fedha. Kazi ya Mungu inaharibika. Fedha yako unafanyia nini? Kwa sababu fedha yako ndiyo fedha yake. Mna umiliki wa pamoja. Mna umiliki wa pamoja. Ni swala tu la kumuuliza Mungu, kwenye hiki unatakaje? Hapa nataka fungu la 10. Unaambia Bwana, fungu la 10 la kwangu ndio la kwako. Kwa hiyo nakurupa la kwako kwa sababu tuko kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipomtoa tu, Mungu naye akalitazama agano lake, akamwambia Ibrahim, sasa nimetambua unaheshimu agano, nimetambua usimtoe mwanao. Tazama kondoo yule pale, mimi namtoa, maana nikitoa mimi ndio umetoa wewe. Ibrahim, tazama kondoo yule pale. Ndio maana Wakorinto pili sura ya 9 mstari wa 7 anasema kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, wala si kwa manunguniko. Pointi ya tatu, unapokuwa katika agano utoaji wako unapokuwa katika agano utoaji wako unakuwa ni utoaji wa vitu vilivyo bora, vitu vilivyo bora, sio vitu vya hovyo hovyo. Ukiona unatoa vitu vya hovyo hovyo, we hauko kwenye agano, hauko. Utatamani kumpa mke wako kitu atakachokifurahia, kitu cha thamani. Agano linadai kutoa kitu kilicho bora. Ndio maana anasema Kutoka ile sura 25 mstari wa 3 mpaka wa 7. Mungu anaagiza watoe vitu vya thamani na anavitaja. Anavitaja. Bila agano ni ngumu sana mtu kutoa kitu cha thamani kwa Bwana au sadaka iliyo bora kwa Bwana. Ni ngumu. Anawaambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka. Anasema, anaanza na dhahabu. Anasema wanitolee dhahabu, wanitolee fedha, wanitolee shaba. Hizo zote hivyo, hayo madini ya thamani ndio anayoyasema. Kwa hiyo agano lolote linataka mtu atoe kitu kilicho bora. Bora. Agano lina nguvu ya kumsukuma mtu kutoa sadaka iliyo bora. Na shetani ameiga mambo haya kwa Mungu, kwa Mungu. Waulize watu wanaotoa kafara, wataambiwa mtoto wako unayempenda yule, yule ndiyo mtoe, kwa sababu ni kitu kilicho bora. Kama una mtoto, mwambie mke wako, kwa sababu unampenda sana, mtoe huyo. Kama sio, sijui mama yako, lazima ukifikiria mama kweli nimtoe mama, yaani kwa sababu ukishatoa kitu kinachokuuma utaacha nini tena kingine kutoa?
Kama Mungu alimtoa Yesu ndiyo mtoto wake wa pekee, kitu gani kingine anaweza kuacha kutoa? Kwa hiyo na mashetani yanafuata hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiingia kwenye agano na Bwana, yani utoaji wako siku zote utakuwa ni utoaji wenye viwango, utoaji ulio bora. Kama ni muda, utampa Mungu muda ulio bora, sio matakataka ya muda. Kama ni fedha, utampa Mungu fedha iliyo bora, sio matakataka ya fedha. Kama ni mwili, utampa mwili ulio bora, sio mwili umetumika huko umechoka na maulevi, mapombe mapombe manini, ndio sasa unauleta kwa Bwana. Ataupokea, lakini mpe Mungu mwili wako ukiwa bado una nguvu. Ndio maana anasema mtumikie muumba wako siku za ujana, wakati mwili wako bado haujachakachuliwa, uko fresh namna hii. Unamwambia Bwana, nimekupa mwili wangu. Anasema mtumikieni muumba siku za ujana, msipeleke miili yenu sehemu nyingine. Nahitaji sadaka ya miili yenu, kwa sababu mna nguvu vijana, mnaweza kufanya mapenzi yangu, mnaweza kukataa uovu. Oh, ni mwito wa Mungu kwa vijana kupeleka muda wao, kupeleka miili yao na kila ambacho Bwana anaweka chini yao, kwa sababu mko kwenye agano. Kama hauko kwenye agano, sio rahisi, sio rahisi. Utatoa mwili wako kuwa sadaka. Hujawahi kuona mtu ni mlevi kupitiliza, mlevi kupitiliza. Kwa nini? Fuatilia, fuatilia. Agano litakwambia nini cha kutoa, wapi unatoa na kwa nani unatoa. Ndio maana kila mwezi wa 12 wako watu wanaendaga kwao kwao. Boni huko hapo. Kwa sababu gani? Maagano yanawaambia nini cha kutoa, wapi wa kutoa na watoe kwa nani. Kwa nani? Kwa hiyo atapambana, atapambana aweke pesa mwaka mzima. Ikishafika tu ile imegonga namna hii, wanaita kule njoo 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 njoo. Wanakwenda kwenda kubugia machicha, bugia machicha, bugia machicha, bugia machicha, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Alafu narudi mjini. Wengine ni hapa hapa mjini, kijana mdogo unashangaa makonyagi, mani, unashangaa how comes? Sio kitu cha kawaida wanangu. Yaani wewe ukiona hunywi, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwamba hata ile harufu haipiti hapa na kushukuru. Kwa sababu wengine wanatumikia hayo maagano, kijana mdogo tu lakini ni mlevi kupindukia. Sio hali ya kawaida, anatoa sadaka. Anatoa sadaka. Asije mtu akakwambia onja kidogo tu, onja kidogo, anakutoa kwenye agano huyo, anakutoa kwenye agano. Wewe nawe mshamba wapi? Onja kidogo, anakutoa kwenye agano. Na ukishaliingia hilo agano hilo hilo la ulevi hilo au la uzinifu, mimi nakwambia ni hatari. Kwa sababu wewe una miungu ya kwenu ya mambo ya zinaa na yule ana miungu ya kwao ya mambo ya zinaa. Mkikutana, hiyo mixture yake inakuwaje? Yanakutana tu kule ndani, anasema we ingia huku na we ingia huku, tuongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo unapewa spidi mara mbili. Nilikuwa namtafakari sana mama Msamaria, nilikuwa nashangaa vitu vya ajabu. Yesu anamwambia hamuite mumeo, anasema sina mume. Alafu Yesu anamwambiaje? Umesema vema, una wanaume watano na huyu wa sita, huyu ulionaye huyu sio mume wako. Nikasema huyu mama alikuwa na nguvu ya kipepo ya ajabu. Yaani wanaume sita kwa mara moja na anawahudumia. Huyu wewe mwanaume mmoja tu anakushinda, hata chakula umpikii. Mmoja tu, lakini mwenzako alikuwa na sita, lakini anawahendo wote kwa mara moja namna hii. Hiyo unafikiri ni nguvu ya kawaida? Ni ya kipepo. Sita. Huyu akija kawekewa maji ya kuoga, kitanda kizuri. Huyu akija sijui kawekewa nini? Huyu akija baby, huyu sita, sita, sita anao namna hii. Wewe mmoja tu, mmoja. Kapike mwenyewe bwana, leo mimi nimechoka. Mmoja tunakushinda. Hujui nguo zake zinafuliwaje, hujui huko ndani kumekaaje, chakula hujui anakula saa ngapi. Mmoja tu, mwenzako alikuwa na sita. Na wote walikuwa wako comfortable. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hiyo ni upande wa uovu, upande wa uovu, lakini alikuwa amepewa nguvu ya uovu ya kuwahudumia. Wewe upande wa wema, lakini huyo mmoja tu anakushinda. Mpaka ndoa inataka kuvunjika kabisa, inakushinda. Sasa kama Agano la uovu amepewa nguvu ya kuhudumia wanawake, wanaume sita upande wa uovu. Si zaidi nguvu ya Mungu wetu kumhudumia mwanaume mmoja au mwanamke mmoja? Nguvu ya Mungu ni ya kiasi gani? Tusimdhalilishe Mungu kiasi hicho Bwana. Haiwezekani. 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 Yaani anajibebisha kwa wanaume sita, we mmoja unashindwa kujibebisha kwa huyo mmoja, huyo mmoja mpaka anatoka. Haiwezekani. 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 Tukae kwenye agano na Mungu atupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyosema, shetani anawataka watu watoe kafara watoto wao wanawapenda, kwa sababu ni kitu kilicho bora. Kama amekaa katika agano vizuri na Mungu, kama umekaa katika agano vizuri na Mungu, huwezi kumtolea Mungu vitu vinyonge. Kumtolea Mungu sadaka nyonge ni ishara ya kutokuwa katika agano na Mungu, au kwamba umelivunja tayari hilo agano. Unaweza kujiuliza, hawa watu wako jangwani, wanatoa wapi sadaka hizi Mungu anazozitaka kwao? Mungu aliwawezesha kutoa hizi sadaka kwa sababu walipotoka Misri walitoka na mali mengi. Walitoka na mali mengi kwa sababu walijua kwamba nitahitaji hii mali kutoka kwao. Kwa hiyo niingie kwenye agano na wao, niwape hivi vitu. Kwa hiyo give God the best of your time, the best of your talent, the best of your money, the best of your everything. Give God the best. Pointi ya mwisho napomaliza, unapoingia kwenye agano na Bwana, utoaji wako unakuwa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu na si vinginevyo. Kuna watu wana finance vitu vingine vya hovyo hovyo, lakini unapoingia kwenye agano na Mungu, utoaji wako unakuwa ni kufinance kazi ya Mungu. Mtu ameona madhabahu, moyo unamuuma, asema hapana, nitafanya hiki. Mtu ameona sijui nini, anasema moyo unamuuma, asema hapana, nitafanya hiki nyumbani mwa Bwana. Yaani utoaji wake ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema kwenye ile Kutoka sura ya 25 mstari wa 8, anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Wanamfanyaje patakatifu? Kwa zile sadaka alizokuwa anawaambia watoe, toeni fedha, toeni dhahabu, ili nini? Anasema wanifanyie patakatifu kwenye nyumba yake, kwenye hema yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye agano na Bwana, wewe umeingia kwenye utumishi na Mungu aliye hai. Kazi ya Mungu ni kazi ya kwako. Kazi ya Mungu ni kazi ya kwako. Kazi yako ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo utakachotoa ambacho ni bora, si kwa ajili ya vitu mambo mengine, ni kwa ajili ya utumishi katika nyumba ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Ukisoma sura ya 25 mpaka ya 31 kule kitabu cha Kutoka, utaona kuna jinsi ambavyo sadaka za watu zilitumika kumtengenezea Bwana hema, mahali atakapokutana na watu wake. Na ukiangalia maisha tulionayo sasa hivi, yaani haiwezekani tuwe na sound system ya hovyo wakati Mungu amewekeza kwa watu. Mungu amewekeza kwa watu. Lakini shida ni nini? Ni watu either wameshavunja hilo agano na Mungu au wako nje ya agano na Mungu. Kwa hiyo wanaona fedha yao sio fedha ya Mungu, kazi ya Mungu sio kazi yao. Kwa hiyo mtu hawezi kushtuka. Maspika yanakoroma koroma, mamaiki yanakoroma koroma, lakini Mungu anaangalia namna hii, lakini hakuna watu wanaojigusa. Hakuna watu wanaofadhili mikutano ikahubiriwa huko, watu wenye dhambi wakamjia Kristo. Lakini sio kwamba Mungu hajawekeza fedha kwa watu, amewekeza, lakini aidha watu wako wamevunja agano, wako nje ya agano na Mungu. Matokeo yake wamekosa msukumo. Ndio maana tunasema nafasi ya agano katika kumtolea Mungu. Kama umevunja agano, manake unapoteza nguvu ya ushawishi ya kukufanya uone kwamba Sababu ya kumtolea Mungu. Unapoteza nguvu ya agano yenye ushawishi ya kukufanya uthamini kazi ya Mungu na kumpenda Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapoteza mapenzi kwa Mungu aliye hai. Chukua mfano mzuri, mwanaume na mwanamke waliooana kwa ndoa alafu wakagombana wakaachana. Unafikiri huyu mwanamke atakisema nina shida gani, huyu mwanaume atafanya? Hakuna. Ataona anapoteza kwa sababu agano halipo tena, wameshavunja agano. Wewe endelea na mambo yako. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye mahusiano yake na Mungu hayako sawa, hawezi kuwa na upendo wa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu hayuko kwenye agano. Alisha violate hilo agano, alishalivunja hilo agano, alishalivunja. Kwa hiyo fedha yake ni ya kwake, maisha yake ni ya kwake, sio ya Mungu tena. Ndio maana ni hatari sana. Mimi huwa naangalia mtu siku ya birthday atakwenda sijui beach, atafanya upuuzi wote huko wote huko wote huko, lakini sio kuja kanisani na kusambia Bwana na kushukuru umeniongezea mwaka mwingine. Anamsahau yule aliyempa mwaka mwingine. Atawaambia marafiki, atawashukuru marafiki, atakula na marafiki, lakini atamwacha yule ambaye amempa mwaka mwingine, atamwacha huyo. Hiyo sio akili, ni matope. Kwa sababu huyu Mungu ni wa rehema sana. Anaweza akakucrash huko huko bichi, akakuponda hapo hapo pia kufilia mbali. Yaani unathamini marafiki zako kuliko mimi ninayekupa hayo maisha. Shida ni nini? Hayuko kwenye agano. Kwa hiyo maisha yake ni ya kwake, sio ya Mungu. Nataka niwaambie watoto wangu, maisha yetu sio yetu, ni ya Mungu aliye hai. Ni ya Mungu aliye hai. Maisha tulionayo ni ya Mungu aliye hai. Muda tulionao ni wa Mungu aliye hai. Fedha tulizonazo ni za Mungu aliye hai. Ukibisha, kama unabisha, yani Mungu akikutaka leo, leo akikutaka leo, utaacha fedha, utaacha muda, utaacha mkeo, utaacha chochote. Atakwambia njoo nyumbani, njoo. Unaacha kila kitu kudhihirisha kwamba sio vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wangu, nafasi ya agano katika kumtolea Mungu aliye hai. Jiulize wewe mwenyewe, uko kwenye agano na Mungu aliye hai au ulikuwa kwenye agano umelivunja? Leo ni siku yako ya kujirejesha, kumwambia Bwana, nilikuwa kwenye agano na wewe, lakini nimelivunja agano lako, lakini leo naomba unipe neema, naomba unipe neema Mungu wangu, nirudi tena kwenye agano, niwe na moyo wa kukupenda, niwe na moyo wa kukutumikia, muda wangu uwe wa kwako, maisha yangu yawe ya kwako, fikra zangu ziwe za kwako. Oh Bwana, Bwana, kwa sababu ninaingia kwenye agano kwa damu ya mwana kondoo. Ungekuwa umeshasimama pale ulipo na waimbaji mmeshafika hapa mbele, tupeni wimbo wa kuabudu, na yoyote ambaye yuko kule nyuma njoo hapa mbele tumwabudu Mungu aliye hai. Ni wakati wako, ni wakati wako wa kumwambia Bwana, nataka tena kurudi kwenye agano na wewe. Oh, nimekuwa mzembe katika utumishi kwa sababu nimetoka nje ya agano. Nimekuwa mchoyo na mbinafsi kwa sababu nimetoka nje ya agano. Lakini leo ninajiungamanisha tena na wewe. Ungekuwa ushasogea hapa mbele, sihitaji watu wazembe wazembe, Na ungekuwa ushafika hapa mbele na kuanza kumlilia Mungu. Sio mchungaji wako. Somo limekuja, somo limeshuka, ni wewe na Mungu na maisha yako, na maisha yako. Mimi ni mwanadamu tu, nimetumia wajibu wangu na nafasi Mungu alionipa. Wewe na Mungu wako ndio unajua kama uko kwenye agano au ulishatoka kwenye agano, kwamba mwili wako unapeleka kwa nani zaidi, muda wako unapeleka kwa nani? Wewe ndio wakujihoji. Wakujihoji. Yaani ungekuwa sio umefika hapa mbele unashangaa shangaa, ungeshaanza kuzungumza na Mungu. Ungeshaanza kuzungumza na Mungu. Ungeshaanza kuzungumza na Mungu. Ungeshaanza kuzungumza na Mungu. Wapi unapeleka muda wako? Wapi unapeleka fedha yako? Wapi unapeleka maisha yako? Nani unampa? Nani unampa? Nani unampa? Nani unampa? Nenda kwa toba mbele za Bwana, mwambie Bwana, umeniona kwa neno lako, umeniona kwa neno lako, ninaomba unikubali tena, ninaomba unikubali tena. Yes.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu.
Ni salama.
Kwake
Ke Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Yes. Ingia ndani ya moyo wako,
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga, damu yake na sadaka nategemea daima.
zungumza na Mungu aliye hai kulingana na somo lilivyokuja. Jesus. Mwambie Bwana, nipe na neema ya kutunza agano, niwe mwaminifu, niwe mwaminifu. Inawezekana miungu ya baba zako imekukamata na umeshikwa na roho ya ulevi.
Kwake
Jesus. Bwana, wewe ndio mwamba ni salama. Jesus. Tunasimama,